Tukiendelea na taarifa yetu ni kwa wajenzi wa humo nchini walioshiriki katika ukarabati wa jumba la kimataifa la mikutano la Jomo Kenyatta wanadai hawajalipwa chochote licha ya bunge kutenga shilingi bilioni 1.94 kugharamia shughuli hiyo. Wanakandarasi hao waliojukumiwa kukarabati jengo hilo la kihistoria kabla ya kongamano la bara Afrika kuhusu mazingira mwaka uliopita wanasema fedha hizo zilikabidhiwa kampuni ya China Wu Yi ili wagawiwe, lakini kufikia sasa hawajalipwa. Wanadai kampuni hiyo ya Uchina inaitaka serikali kulipa kiasi chote cha shilingi bilioni 3.2 kabla ya kuwalipa pesa zao.
Shughuli ya ukarabati wa jengo la kimataifa la mikutano la KICC ambako kongamano la bara Afrika kuhusu mazingira liliandaliwa mwaka jana imegubikwa na sintofahamu.
And this team in front of you provided that very, very able support.
Wajenzi wa humu nchini waliopata sehemu ya kandarasi ya ukarabati huo wanadai shughuli hiyo ilipaswa kugharamia shilingi bilioni 3.2 wala sio shilingi bilioni 1.9 zilizotengwa na bunge.
That our full payments were dependent on them receiving their full payment of Kenya shilling 3.19 billion. Further to that, they informed us that they have only received 550 million shillings. And may I mention that that was at that point of our meeting on March 12th. They indicated to us that the only money that they have received that they can allocate towards paying us, the local contractors, was 550 million of the 3.19 billion. Thus, they prorated our payments based on this.
Wakiongea walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utalii na wanyamapori, wajenzi hao 14 walidai kampuni ya China Wu Yi ambayo ilipaswa kusambaza pesa hizo kwao sasa inataka wizara ya ulinzi ilipe kiasi chote cha shilingi bilioni 3.2 kwanza kabla ya kuwalipa.
And when the team from defense came, they did not tell us anything about 3.1 billion. All what they insisted on and the scope they shared with this committee, it is 1.94 billion, period. The others, we are hearing from you guys.
Wanadai kampuni hiyo ya Kichina iliwalazimisha kutia saini kandarasi potovu ili waweze kulipwa asilimia 17 ya fedha hizo. Wasimamizi kutoka kampuni ya China Wu Yi wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo wiki ijayo kufafanua zaidi kuhusiana na kandarasi hiyo. Abdiaziz Hashim, Darubini.